Wote ambao wamebadilisha mabweni yao kuwa madanguro. Kwa kuwa kuna wale ambao hata tunavyozungumza sasa hivi wanajaribu kujitafutia vibarua hapa na pale, wakati ambao wahadhiri hawako, angalau wazunguke huku town watafute jinsi watakula, jinsi watajilipia nini, jinsi watajiweka huku Nairobi. Kwa hivyo si dhana nzuri kusema kuwa wanafunzi wamegeuza mabweni kuwa madanguro. Waliobadilisha mabweni kuwa madanguro ni wale waliopotoka tu kinidhamu.
Hisia zako Dan?
Hisia zangu Lofty, kama vile kaka hapo Klaus alivyosema, ni kwamba unajua chuo kikuu ni mazingira yale yaliyoko pale na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti.
Klaus. Naam.
Sasa huu ni utafiti uliofanywa na wasimamizi, so commissioner ile ya usimamizi wa vyuo vikuu, ikagundua kwamba kuna hali nyingi tofauti tofauti zinazochimbuka katika mabweni yale ya vyuo. Na kusema la kweli, kwa kiasi kikubwa kuna ukweli, lakini kama vile alivyosema, wako wale ambao hawashiriki katika mambo hayo, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba
Wako salama wote.
wako salama wote na kwamba hakuna, kwa sababu kuna wakati pia mabunduki yalipatikana katika nafikiri bweni moja, na vijana wakashikwa ambao walikuwa na mihadarati ishawahi patikana.
Mihadarati,
Kwa hivyo wao katika utafiti wao wameona kwa kiwango fulani mabweni ya vyuo vikuu sasa yanatumika katika njia hizi. Na sasa pengine tuangalie ni kwa nini yanatumika katika njia hizi, maana si rahisi pengine vitu vinavyofichwa ama watu wanaposhirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu askari kuweza kugundua vitu hivi viko wapi, maana si desturi ya askari
kukuza tabia mbaya. Kuingia
Kuingia katika
kuingia katika mabweni kabisa.
vyuoni, mabweni na kuanza kuwachunguza. Tunarudi kwako Kazo, hisia zako kisa na dhana hii.
Watu husema ukishikana na mwendawazimu hata wewe pia utakuwa mwendawazimu.
Kwa nini wewe mwenda wazimu?
Tabia za yule mwendawazimu kwa kuwa amekwambia zishike, utazishika. Lakini ukifikiria kule kwenu ulikotoka, maskini. Nikiangalia katika pwani ile yetu nayoijua, acheni nyinyi wazungu. Kisa kimoja nitakitumia haswa hapa vile mlivyoleta. Yule baba aliuza ng'ombe na nusu ya shamba, akamchukua mwanawe ili naye aonekane pia mimi kwa boma langu kuna mtoto wangu aliyefika wapi?
chuoni.
University. Sasa wewe mtoto ulioletwa pale university, unajua kabisa sasa watu wa kwetu maskini hata pengine walala njaa, pesa yote mimi nailipiwa hapa nisome. Wewe utashika ya kwenu ama utashika ya wanafunzi wenzako? Basi kwa nini mbona mwaharibika?
Mjibuni huyu nyanya yenu.
Kwa nini mwaharibika? Kisha mwamlaumu nani?
Hatujaharibika sisi.
Basi kama wajua utaharibika, hawa waliogoma, kwa nini usimwambie babako auze kuku watatu akupe tikiti urudi kwenu?
Hatujaharibika.
Kuku watatu tu
Wakirudi wale malecturers utarudi kuepukana na hili zaza. Saa hii wewe babako na mamako wajua kama uko hostel. Huyu ansema mwenyewe, maana ningemwambia sema angesema sisemi. Saa hii asema watu wako huku watafuta vibarua angalau wale na wanywe.
waishi.
Sasa niambie, yule babu hata kama ni lecturer ama hata ni mbunge, ameiona speaker pamoja na Twitter, hatakusimamisha?
Ati.
Mbona hamunijibu? Kisha baada ya hapo utafanya nini?
Kwa hivyo waende nyumbani
Basi mara mia mi naomba afadhali ukopewe tikiti urudi nyumbani, kisha wakirudi urudi.
kuliko kuhangaika mjini.
Uilinde ile heshima ya kwenu, usiilinde heshima ya wana Nairobi na vyuo.
Tutajua kama tatizo ni wahadhiri kugoma ama ni hawa wenyewe. Hisia zako Daisy?
Kwanza kabisa ningependa kusema si ukweli. Si ukweli kwamba mabweni yamegeuka kuwa danguro. Kwa sababu mimi,
Lakini tumeona kwenye kisa yanayofanyika si madogo pia.
ngoja nikueleze. Kwanza kabisa mabweni hauingii tu. Mabweni yote ya vyuo vikuu ndio uingie, lazima uwe na ile kitambulisho cha shule. Ndio uingie katika bweni lolote, waonyesha kitambulisho chako cha shule. Mimi nataka nazungumzia shule kama yetu, Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Kenya na UoN na KU. Hauingii bwenini ni kama kana kwamba waingia chooni.
Yaani wataka kutuambia hii sheria Ya kutoingia kule ni kali sana mpaka mgeni aingie.
Ngoja, mgeni hawezi.
Ni kali, ni kali, ni kali.
Hebu tuambie Klaus, wageni
Ni kali kabisa,
Wageni hawaingii, wageni
hawaingii.
hawaingii, hawaingii,
hawaingii.
Wageni hawaingii.
Kumekuwa
hawaingii.
Hauruhusiwi, hauruhusiwi.
Daisy, kumekuwa na kasumba ya masponsors, wao wanawafikiaje kule kuja kuwachukua na kuwaregesha?
Kama kuna maadili
Wanakuja na mashangingi ya magari,
Kuna
ya, ngoja
wanaingiaje?
simu, kuna simu.
nikueleze. Kuna simu baba, alafu hawa masponsa kama wanakuja, mimi nataka niseme kabisa na nitasema na mtu anikosoe, hakuna bweni unaloweza kuingia upate mwanaume ambaye ni mwanaume mzee ameingia bwenini.
Hey.
Kama wanafanya vitendo vyao wanavifanyia hotelini huko nje, lakini sio shuleni.
Aha.
Lakini vijana huwa wanakuja mbali na wazee.
Vijana wakija, wale vijana ambao wanakuja, kama tuseme kijana amekuja, huyu kijana tunasoma na yeye, yuko hicho
Kwa hivyo mwavifanya wenyewe kwa wenyewe.
Hapana, kimasomo pia, kimasomo, shughuli za kimasomo.
sikiza sasa, ndo wakuje. Wajua kama tuko darasa moja, kuna
Kimasomo,
Ha?
bweni la wasichana na kuna
Klaus anasema kimasomo, utatokaje kwenda bweni la watoto wa kike ukasomee
Hey.
ngoja nikueleze, wafanya hivyo kwa sababu pale kuna bweni la wasichana na kuna la wavulana.
kule? Huna. Naam. Naam.
Lakini inasemekana ya kwamba,
Kama tuna kazi ya ziada, ambayo tunataka tuifanye pamoja katika,
Kazi ya ziada
Mwaketi ndiyo.
sikiza, katika bweni,
kwenye mabano ama
Hapana.
sikiza, si kwenye mabano, katika bweni pale chini kuna mahali kwa kusomea. Bweni, kila bweni kuna chini mahali kwa kusomea, kwa kulia chakula, kuongea.
lakini kumekuwa na
Lakini huwa
Lakini
tetesi, kumekuwa na tetesi.
hamwendi huko. Hamwendi
hauwezi ingia
Na
huko.
katika,
madai.
Ngoja Daisy, kumekuwa na tetesi na
Mutakubali makosa.
Aha.
madai makali ya kwamba kule ndani kuna vijogoo
Oh.
hauwezi.
vinavyobadilisha wasichana kutoka bweni moja mpaka lingine.
Kuwa wake wao hadi jengine
Wengine wameoana,
Umeona moja.
wanapikiana.
wanapikia na wako kwenye mabweni.
Dani, unajua hayo ni tetezi.
Mbona mwezi sema ni urafiki huo?
Tetezi waweza sema, waweza teta, waweza Dani, umeona mmoja?
Kwani
Daisy, Daisy, Daisy wa Wakane.
Mambo mengi mjukuu wangu, tulia. Wasikia? Hapa ukipandisha maruhani hakuna marashi.
Wewe kama hujafanya sema hujafanya, lakini husi.
Lakini msiseme mabweni yamekuwa, mabweni hajakuwa danguro hilo.
Tena mimi sisemi mabweni yamekuwa danguro wala palani ndo kwa waganga, lakini nataka kukuambia hivi, ya muhumo humo usimlaumu paka, chungu cha nyama mulikiacha wenyewe wazi. Umesikia? Sasa msilaumu hapo, hata kama ni mmoja.
Ngoja niongee, niruhusu niseme
Sasa
Ngoja nikwambie,
hivi.
Kazo, ni nani aliacha chungu cha nyama wazi?
hawa yuwasema walikiacha wenyewe.
Nani?
Huyu
Hao wenyewe.
Wajua mimi nataka nikuulize
huyu yuwasema, nataka
haiwezi.
swali.
Ngoja, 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 ngoja kidogo Daisy,
unisikize.
Naam.
msikize nyanyako.
Ansema masonko hawaingii ndani ya bweni, si ndio?
Hawingii.
Lakini hawa maperepepe waingia ndani ya mabweni, eh?
Ndiyo, tuwaingie, tuwaingie.
Yule yule aliyechaguliwa na Yesu alikuwa mwanafunzi, alimsaliti hakumsaliti?
Alimsaliti.
We. Sasa nikapanda maruhani.
Lakini ningependa tuelewane. Ningependa tuelewane.
Maneno.
Maswala
Wajua nini? Hichi chuo si chuo cha chini ya miaka 18.
Kweli.
Na ni lazima tuelewane. Pale pana wazee zaidi ya miaka 40.
Ni wanafunzi bado.
Pana wazee wenye pesa zao.
Na ni wanafunzi.
Mimi nikiwa shahidi sitakitaja chuo. Walikuwa na party haswa, white, mnaita white dresses ama mnaita nini?
White party.
Walikuja twaliwa nje ya geti na mbunge.
Wakaenda party.
Walitoka hawakutoka?
Lakini wapi? Nje ya geti, nje, nje.
Lakini swali langu ni ngoja, wajua
Nje, si ndani,
Wakataa, lakini lazima
Naam.
si ndani.
Lofty
waikubali.
Naam, Daisy.
amesema, Lofty umesema kwamba mimi nataka nirudie.
Aha. Naam.
Dhana yako ilikuwa kwamba madai ya kuwa mabweni sasa yamegeuka kuwa danguro, na mimi nikasema nimekataa katakata, nitakataa kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogoo ni uongo.
Madai.
Mabweni bado ni mabweni.
Haya, ni sawa, ni sawa.
Mabweni bado. Mtu kama anataka kuwa kahaba, mtu kama anataka kuwa changudoa, anakuwa yeye mwenyewe kwa hiari yake, na si kwamba umekuwa kwa sababu umeenda shuleni bwenini.
Kwa hiari. Kwa hiari yake.
Hata kama ungekuwa kwenu kule mashambani, ukipenda utakuwa na wanaume wapo.
Haya, ni sawa, ni sawa Daisy, ni sawa. Sasa huyu ambaye anataka kuwa changudoa aamue kulingana na hino dhana ni kwamba aamue pale pale kwenye bweni lake, atavifanyia pale, yuwabadilisha wanafunzi.
Atavifanyia pale wenzake.
Bweni alijakuwa danguru ama alishakuwa?
Bweni tena sijakuambia Dani, bweni huwezi
Ngoja, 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 ngoja.
Hakuna
ingia baada ya saa 4.
Ngoja, ngoja nikuulize, ngoja nikuulize, ngoja nikuulize. Mwanadamu ana akili kali. Hapo hapo mnaposema hawezi ingia saa 4, wako wengine wanalaumu humo.
Pale kwa kusomea.
Na Klaus wajua wewe.
Hawalali. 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 Wacha nikwambie mimi, wacha nizungumze basi.
Hawalali shuleni,
Ngoja niwaambie nyinyi mna tabu.
Acha hatuna tabu, hatuna tabu.
Aliingia saa moja, aliingia saa moja, aliyemuona akitoka nani?
Tena mimi ngoja nikwambie, mimi kiwa shahidi
Aya, wacha nikueleze.
Naam, naam.
Aya basi, hata mimi pia ni shahidi pia.
nilisoma chuo changu, si niulize wapi. Ehe, mtu ankosana na boyfriend yake, halafu ampigia kwa kuwa huyu ni rafiki yake boyfriend yake, ampigia huyu na kulia huyu yule naye amwambia anaja huko chumbani.
Mwanangu, hapo lazima tu ina maziwa tutaviganya vile.
Mimi
Na kusema kweli, Derrick, kabla ujibu, ni kwamba tumeona visa vingi sana vya wanafunzi kuuana. Juzi tu tayari hapa katika chuo kikuu cha Chuka kuna mwanafunzi alijinyonga na akaandika barua ndefu kwamba amepokonywa mpenzi wake, ameenda kumshuhudia akilala na mwanafunzi mwenzake ya chuoni.
Wapi?
Shuka.
Kwa hivyo chuo kikuu cha Chuka.
Ndio nasema alimpata wapi?
Kwa hivyo alimpata macho kwa macho, ima faima,
Kwenye manyasi?
aha.
akifanya kile kitendo.
Wapi?
Sasa
Kwenye bweni.
Basi kuna nafasi
Bwana, lakini hata mkono watu.
naam.
nitajibu, tusikize. Aha.
Kwa hivyo hivi vitendo ni kwamba tatizo haswa hivi tunazungumza ni kwa sababu wanafunzi wako huru, hakuna wahadhiri, ama tatizo liko wapi la kupotoka kwa haya maadili, iwapo hata kama si wote, lakini yameshuhudiwa.
Aya, basi kujibu swali hilo ningependa kuanza na kusema ya kwamba si wanafunzi pekee waliopotoka kimaadili bali Kenya nzima.
Naam.
Kwa hivyo pia watu wakubwa ambao si wanafunzi wamepotoka, na wanapopatikana kule pia anaweza kunywa sumu, anaweza amua kujinyonga, anaweza amua kufanya nini. Shida hapa ni kwamba ikifanyikia mwanafunzi yaonekana ni kana kwamba ni kitu kubwa, na hizi mambo ambayo huwa yanafanyika. Hiyo ni kesi moja tu kati ya kesi nyingine kadhaa ambazo zinafanyika nchini.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Klaus?
Naelewa?
Unajua kwa nini Klaus? Kwa sababu wanafunzi wanahitajika kuwa katika masomo,
Amwacha amalize maruhani.
Na wala si
Hatujakataa.
wazazi, na sio katika mambo mengine.
katika mambo mengine.
Ni kweli, ni kweli.
Aendelea Derek.
Unajua wafaa kuelewa pia hawa ni watu wakubwa ambao wamepitisha miaka 18, pia wana hisia.
Wanahisia
Hatuwezi keti chini tukajifanya kwamba hawana hisia, waelewa? Kwa sababu hapa ndipo wanajua jinsi ya kuchumbiana, alafu huko mbele watachumbia wenzake kisha waoane. Kwa hivyo hatuwezi sema ati kwa sababu mmoja alipata mwingine akiwa katika kitendo cha anasa, ama nikiitaje vipi wanakazi
Hatujakataa.
Hapo
Piga
tendo la
hapo.
wanaelewa,
ndoa.
uroda.
Tendo, wacha liwe tendo la ndoa, sio?
Tendo la ndoa.
Kisha akajinyonga.
Sio la ndoa, maana hawako katika ndoa.
Okay, katika
Anapiga uroda.
Wanakula uroda.
okay, walipatikana, alipata mwenzake, okay, akila tunda la nyoka, uroda,
Wakila tunda la nyoka.
Wakilambishana ukwaju.
akinywa maziwa ya paka, whatever, yote tutayatumia, lakini yote 9 10 ni kwamba haya mambo yanatendeka pia huku nje. Tusilaumu wanafunzi tukasema kwamba ni kwa sababu si ati
Kwa hivyo mwaiga walio nje.
Turudi kwenye mada.
tuwawaiga, si ati kwa waiga, ni mambo ambayo kama yamefanyika, ni hiyo tu peke yake imefanyika. Mbona tuamue kuwa ni wanafunzi wote wako jinsi wale wachuka
Lofty,
Hatujasema hivyo.
walivyo?
Naam, kabla kuja kwako
niruhusu niseme hivi.
Hiyo ndo ulisema ni generalization ambayo hatufai tuwe pale
Daisy.
Ndio maana tukasema si wote, tukasema, nimesema si wote.
sisi.
Kitu tunachotaka, dhana tunayotaka kuileta ni, je, ni ukweli kwamba mambo haya yanafanyika katika vyuo? Lakini sasa nyinyi
Mabweni.
Mimi nataka niongee kidogo
mnakataa katakata.
Dakika moja kabla kwenda kwa washiriki wangu.
kwa kifupi. Kwanza kabisa maneno kama maadili, maadili ni kwa hiari na pia kwa mausia ambao umelelewa nayo, vile ambavyo umekuwa. Wajua tukija hapa Nairobi, mimi nimetoka Kirinyaga, mwenzangu ametoka Western, mwingine ametoka Kisii. Tukija Nairobi twapatana. Na sisi sio watoto. Kwa mfano watu wengi katika chuo kikuu na miaka 20 kwenda juu.
Kuendelea.
Huyo ni mtu ambaye utamchapa umwambie sitaki kukuona na mwanamke. Ule ni mtu ambaye ataweza kwa hiari yake atafanya vile ambavyo anataka. Kwa hivyo haya maneno yote ni maadili.
Hata kwenye bweni.
Na hata kama kuna watu wameharibika katika chuo kikuu, mimi sitakataa, kunao ambao wameharibika, tabia wanazo mbaya, lakini ni
Umekubali sasa?
Ndio hapo ndiko
asilimia
Maanake anasema sikubali leo.
tunataka.
ni 5 tu, asilimia ni 5 tu.
Ya?
Kwa hivyo sikiza, asilimia kama ipo ni 5 tu.
Utafiti aliyefanya nani? 5%.
Kwa hivyo hatufai tuseme kila mtu ni mbaya, au ni wachache tu.
Daisy, shikilia hapo hapo. Naam, shikilia hapo hapo. Tuko na washiriki wangu hapa. So kuna wanafunzi wa vyuo vingine kama Chuo Kikuu cha Nairobi, Kaunda Jill, pia tuko na Mario Nambani ambaye ni wa vile vile Chuo Kikuu cha TUK ama cha mafunzo anuai ya kiufundi. Hebu tupate mwanzo Jill, tupatie.